Na moja kwa moja basi, mpendwa msikilizaji, wakati pata kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu. Mambo vipi kule uliko? VMM hapa, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na hilo basi nikaweza kufika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu pale niweze kujuza. Naam, nilifika wapi? Nianzie eneo la Elburgon kule Molo. Elburgon kule Molo. Naam, kulifanyikaje? Kuna mchungaji mmoja katika kanisa moja la eneo hili alishangaza waumini wa kanisa. Kisa na maana, alikosa kuhudhuria ibada baada ya mvua kunyesha, akilaumu wafuasi wake kwa kutomnunulia gari. Huyu ni mchungaji amesema ibada hakuja, na kweli kulinyesha, ngaje kuna waumini walikuja, lakini akaona kanyaga tope, hapana. Kwa hivyo hakuja kanisani, kisa na maana hajanunuliwa gari. Waumini mnunulie wachungaji magari, mnunulie magari kama unataka injili, mnunulie magari. Hey, really? Okay. Kwa hivyo kulaumu si kwamba laumu kitu kingine, tafadhali. Haya, semi kitu. Ni eneo la Elburgon Molo. Alikuwa na haki ya kusema kwamba haendi kwenye ibada kwa sababu hajanunuliwa gari. Haya, tafakari zaidi. Napotafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka kutoka kule Elburgon nikaenda eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna mwanadada mmoja wa hapa alidondokwa na mate, akasikia wivu, akasikia Kisa na maana, wakati harusi ilikuwa inaendelea, akaangalia. Unajua ni kwa sababu alikuwa huyo mwenye alikuwa anaoa ni mchumba wake wa zamani, vijana muita ex. Na huyu dada alidharau huyu mwanaume sana kwa sababu huyu mwanaume hakuwa na pesa vile, alikuwa jamaa anakaa hobela hobela tu. Kwa hivyo mwanadada wakiwa kwenye uchumba kabla wakosane, akamdharau, kaona mwanaume aina gani, mwanaume hana pesa, huyu mwanaume gani hana pesa huyu, akamdharau. Kumbe hajui. Walipoachana mwanaume huyo baadaye Mungu akamjalia, akapata kakazi kazuri tu, pesa tukaingia, akapata mchumba mwingine. Sasa anaoa, mwanadada ako pale, yeye hajapata mtu na tamaa yake ya pesa, ako pale anasema si angekuwa ni mimi, anadondokwa na machozi, lia kabisa, lia kabisa mpaka ulie damu. Nzuri, si ulikataa mtu, ulifikiria pesa, tafuta pesa. Victor unaongea mbaya, sawa, nimeacha, lakini si ni kweli alia kabisa. Alikataa undugu, akamdharau, akaona huyu hafai. So sasa anajitokeza analia nini? Naam, napomalizia basi katika pitapita hizo, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Uingereza kule majuu, nikavuka milima mabonde, kafika kule majuu, kule majuu London Uingereza. Kuna mkazi wa mji huu wa London Uingereza alikamatwa na polisi kwa kushindwa kudhibiti mbwa wake waliouawa na maafisa hao kwa kuwashambulia, na polisi walimlaumu jamaa huyo kwa kushindwa kuwadhibiti mbwa wake wawili ambao tabia yao ilikuwa hatari sana na tishio kwa maafisa wa usalama. Yaani polisi wanakuja, wanatembea, wanafanya patroli ya kwao, alafu akavamiwa na mbwa wawili wa jamaa mmoja ambaye inasemekana kwamba ameshindwa kuwadhibiti. Kwa hivyo jamaa kwa sasa hivi ameshtakiwa kotini. Kenya mtu anashtakiwa juu ya mbwa zake ameshindwa. Si kwamba waliuma polisi, walihatarisha maisha ya polisi. Na polisi ikabidi waue, wakapiga risasi hao mbwa, wakaua. Kwa hivyo anasema kwamba jamaa alishindwa kudhibiti mbwa wake, wakahatarisha maisha ya polisi. Kwa hivyo ako kotini, awekwe ndani. Ai, ingekuwa Kenya, Nairobi, ai, tungesema aje? Ingekuwa Kenya tungesema there was no enough evidence. Hakukuwa na CCTV, hata kama zilikuwa malfunctional. Ai, Victor, sisemi kitu. Na katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, ni ya kwangu tu, lakini yalifanyika wapi? Kule Uingereza. Semi kitu, nimeachia pale. Pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam. Moja kwa moja basi nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na tafakari tu pale. Sijui ingekuwaje ingekuwa Kenya hayo ikifanyika. Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Hapa tu chini kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele iko pale, just click kwa hiyo kengele. Then baada pale kuna thumbs up inamaanisha like, click hapo. Hapa juu kuna link, just copy the link and share. Alafu chini hapa kuna sehemu ya kuandika comment yako, weka comment yako pale na Mungu akutende wema zaidi. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu, na kuambia kuishi kwingi Kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mungu akutende wema kwenye pita pita za kwangu. Till next time,